Hiyo yote inadhihirisha CHADEMA hapa Tarime ni moto, ndio maana wanatuogopa. Taarifa tulionayo mpaka sasa, kuna kura feki zipo zimeishaandaliwa. Hatutaki huruma ya mtu hapa, hatutaki huruma ya Mchengerwa, hatutaki huruma ya mwenyekiti wa CCM, hatutaki huruma ya jeshi la polisi, hatutaki huruma ya msimamizi wa uchaguzi. Tunataka twende kwa haki. Nyani haachiwi mahindi, ngedere haachiwi mahindi au zao la aina yoyote. Tupimane nguvu, CHADEMA na CCM, jeshi la polisi na washirika wake lisije likasababisha wao wakaonekana wanashirikiana na CCM kufanya uhalifu na kuzuia demokrasia kuendelea kwenye nchi hii. Peoples.
Nimekuiteni hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kipindi hichi cha uchaguzi. Awali ya yote nitoe taarifa tu ya kwanza juu ya ufunguzi wa kampeni zetu zilizofanyika tarehe 21 kule Shimo la Pemba, kata ya Turwa, mtaa wa uwanja wa ndege. Ufunguzi wetu ulifanyika vizuri na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunashukuru kwa hilo. Baada ya ufunguzi, kampeni zetu zinaendelea nyumba kwa nyumba, na kampeni zetu zinaendelea za majukwaani na kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Niwashukuru tu wagombea wote kwa namna ambavyo wamejiandaa na kwa namna ambavyo wanaendelea kuhakikisha maelekezo ya chama muda wote wanayatekeleza. Lakini wakati mambo haya yakiwa yanaendelea, tunaendelea kupata taarifa mbalimbali zinazohusu kampeni na uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaofanyika mwaka huu wa 2024. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo ninajua inawezekana jambo hili hamnalo, tayari wameshateuliwa wasimamizi wa vituo vyote, na wasimamizi hawa wa vituo walio wengi inaonekana ni makada wa CCM pamoja kuwa ni watumishi wa serikali. Jambo hili sisi kama CHADEMA tunaendelea kulichukulia kwamba ni hujuma kama hujuma zingine, kwa sababu pamoja na kuwa wao ni watumishi, lakini watu hawa ni makada wa CCM, wote wameteuliwa kwa ajili ya kwenda kusimamia vituoni siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Lakini kuna tetesi mbalimbali zinaendelea, na hizi kila mmoja azifahamu. Wakati mambo haya yakiendelea, tayari tuna taarifa ambazo zinatia mashaka kwenye daftari la mkaazi. Kuna tetesi kuwa wanaonekana wapiga kura wanaoonekana kuwa ni wanachadema, inawezekana mpaka tufikie tarehe 27 mwezi wa 11, inawezekana wote watakuwa wameondolewa. Hizi ni tetesi, na tetesi hizi viongozi waendelee kuzifanyia kazi, kwa sababu mambo haya yanapokuwa yanaendelea hayaleti uhai ya kidemokrasia kwenye nchi yetu. Lakini jambo lingine, tunaendelea kupata taarifa mbalimbali Na zingine tuna ushahidi nazo, na zingine zinabaki kuwa tetesi, na kama zinabaki kuwa tetesi lazima zifanyiwe kazi ili pande zote ziweze kuaminika. Kuna taarifa wana CCM wakiongozwa na Kembaki, wakiongozwa na katibu wake na makada wengine wa Chama cha Mapinduzi, jana usiku walikuwa na kikao kwa Kembaki, na kikao hiki kimefanyika kwa ajili ya kuwarubuni wagombea wetu wa uwenyekiti na kuwarubuni wagombea wetu kwa ujumbe ili wajiondoe kwenye kugombea. Jambo hili niwaambie wana CCM, nimwambie na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini kuwa kwa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya kwanza inasema mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa mtaa anaweza kujitoa katika nafasi hiyo kwa kujaza fomu ya kujitoa iliyoainishwa katika jedwali la 3 na kuwasilisha yeye mwenyewe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndani ya siku 4 baada ya tarehe ya uteuzi. Baada ya tarehe ya uteuzi, maana yake zikipita siku 4, uteuzi ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 11, maana yake siku 4 baada ya uteuzi, kama mtu ameandika barua ya kujitoa, amechukua fomu namba 3 ya kujitoa, yuko sawa. Wale wote wanaoendelea kujitoa na wanaotaka kujitoa kipindi ambacho tayari walishateuliwa na siku 4 zikapita, tumwambie msimamizi wa uchaguzi jambo hilo ni batili, na akiendelea kulipokea hatutakubali ubatili huo. Tuwaambie wagombea wetu tunawaamini na chama kinawaamini kwamba hawawezi kurubunika na kujitoa. Jambo lingine, CCM imepanga hujuma ambayo hujuma hii itaanza hivi leo na kuendelea ama kesho, kuleta vijana kutoka kata ya Bumera, kata ya Susuni, kata ya Mwema na kata zingine mbalimbali na pale Kubiterere. Wanaleta watu kwa sababu ya kuja kufanya uhalifu, kuteka watu wetu, kuteka viongozi wetu, aidha na kuwaumiza. Tuwaambie jeshi la polisi, jambo hili mnapaswa jeshi la polisi kusimamia amani, na taarifa tunazozipata ndio maana tunazitumia kwenye vyombo vya habari ili muweze kufanya uchunguzi. Tunawaomba msimamizi wa uchaguzi aendelee kusimamia kanuni na mambo haya ili amani iweze kutawala. Lakini jambo lingine, siku ya uchaguzi tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Siku hiyo vyama vya siasa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi hawaruhusiwi kuwa na nembo ya aina yoyote. Hawaruhusiwi kuwa na nembo ya aina yoyote. Na hasa hili likizingatia kwenye maadili ya vyama vya siasa, nini kinapaswa kufanyika na nini hakipaswi kufanyika. Maana yake maadili hayo yako hapa yameeleza. CCM wana pikipiki ambazo zina nembo ya CCM, zina nembo ya rais na nembo zingine.
Siku ya uchaguzi pikipiki hizo hazifai kuendeshwa isipokuwa kama wataweka makava. Zikitembea zikiwa na nembo, maadili ya uchaguzi hayahitaji. Kwa hiyo jambo hili tunaomba waandishi wa habari mtufikishie, ili mwisho wa siku kila mmoja afahamu siku ya uchaguzi hakuna nembo yoyote ya chama ambayo itaruhusiwa. Lakini jambo lingine, CCM na watu wake wanapita mtaani, wagombea wanapita mtaani wakiwa wanaandika watu majina, wakiwa wanachukua namba za simu za watu ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Lengo lao ni kuja kuwapa namba ya kwenda kupiga kura. Tunataka kuambia watu ambao wamechukuliwa majina hayo, ili siku ya kupiga kura tarehe 27 wapige kura. Jambo hilo ni batili na hatutalikubali sisi kama chama. Kakatu hatutalikubali. Na tunamwambia msimamizi wa uchaguzi, kama CCM wanafanya hivyo na wanaendelea kutembea kwenye mitaa, kama hizo namba watazipata, msimamizi wa uchaguzi atakuwa amehusika moja kwa moja. Tunamtaka msimamizi wa uchaguzi akae mbali na jambo hili na asihusike na jambo hili, kwa sababu ni kuhujumu uchaguzi. Sisi kama Chadema tumejiandaa vizuri na uchaguzi na tutahakikisha tunalinda amani kama haki yetu itaendelea kusimamiwa. Tunahakikisha amani inaendelea kutawala kama ambavyo tumezindua kampeni zetu tarehe 21. Tumekutana na CCM, tumekutana na vyama vingine, lakini hakuna fujo yoyote iliyotokea. Tumekuwa na amani na salama. Kwa hiyo vyombo vya dola, msimamizi wa uchaguzi, mkishirikiana na mwandani wenu CCM, msije mkatusababishia vurugu katika mji huu. Hatutakubali, hatutakubali, kwa sababu tunajitambua, kwa sababu tunajielewa. Jeshi la polisi, mna haki ya kuendelea kulinda amani, lakini kuna tetesi kuwa tarehe 27 mnaweza kushiriki kupiga watu, kuvuruga watu ili CCM washinde. Kwa sababu nyie ni watu wa amani, kwa sababu nyie mnalinda raia na mali zao, endeleeni kulinda raia na mali zao ili haki iweze kutendeka. Chadema tunaendelea kusema tukishindwa kwa haki tutakubali, tukishinda na mtu asitutangaze, huyo tutadili naye kama mhalifu, kama mtu mwingine aliyekosa, kama mtu mwingine aliyetenda kosa la jinai. Tutamchukulia hatua na tutampa haki ya kikatiba. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, tufikishieni haya na muhakikishe mambo haya tunaendelea kushirikiana kwa pamoja kama ambavyo tumeendelea kushirikiana. Sisi kama Chadema tumeonyesha ungwana tangu kwenye daftari la kudumu la mpiga kura kwenye maboresho, tumekuja kwenye daftari la mkazi, tumetoa ushirikiano, tumekuja kupeleka mawakala. Kwa sasa tayari tumeshapeleka majina ya mawakala, tumepeleka kwa amani na tunaamini amani hii itaendelea kusimamiwa. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu na miongozo ambayo tunapewa. Tuliambiwa tupeleke majina ya mawakala tarehe 22 kabla ya saa 4. Sisi tulipeleka tarehe 21. Maana yake tulikamilisha
Taratibu hiyo. Msimamizi wa uchaguzi, hii ni Tarime, na Tarime hakuna anayependa kuonewa, na sisi hatupendi kuonea mtu, kwa sababu tunajua kuonea mtu ni kupoka haki yake. Nanyi msipoke haki yetu, na hatutakubali kupokwa haki yetu. Tutaisimamia mpaka mwisho. Tuwaombe wenzetu na tuwatake wenzetu, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi huu, twende tukawashawishi wananchi watupatie kura badala ya kushiriki kwenye uovu. Wale wanaopita kwa wagombea wetu wa wenyekiti, wa ujumbe, acheni kufanya kazi hiyo. Tumeisha ifahamu, tumeisha jua mnachokifanya. Tukutake Kembaki na watu wako, usilinde cheo, usilinde cheo, kwa sababu kukilinda cheo ni kubaya. Unaweza kumwaga damu ya mtu kwa sababu ya kukilinda cheo. Kubali, wakati ni ukuta. Cheo ulichokipokea ni koti la kuwazima. Muda ukifika utanyang'anywa koti hilo. Kwa hiyo usiite watu kwako nyumbani kama ulivyowaita jana usiku na kuwapa fedha. Mjumbe anapewa shilingi 300,000. Mnawaambia wenye viti wa mtaa wapewa milioni 5 ili wajitoe. Sisi kama chama hatutakubali. Tuwashukuru sana wagombea wetu waaminifu na wanaoendelea kutupatia taarifa. Taarifa hizi ndio maana tumewaita waandishi wa habari ili tuwaambie, na kwa sababu tayari wagombea wetu ni waaminifu wote, wagombea ujumbe, wagombea wenyekiti, tuna imani kuwa wataendelea kutupatia taarifa kama ambavyo wanatupatia taarifa. Tuwaambie CCM, tuwaambie serikali, tuwaambie msimamizi wa uchaguzi, kila mtakapokuwa mnafanya vikao vya CCM, vya serikali, msimamizi wa uchaguzi, jua CHADEMA tumo kwenye vikao hivyo. Jua CHADEMA tumo, hata usipoona nembo. Kila kikao chako tupo, na kila taarifa tutakao tunapata. Mmefanya kikao usiku wa manane, tumejua. Juzi mlifanya kikao ili kuleta watu ambao kuleta fujo Tarime, tumejua. Na jana kule Nyandota mmefanya kikao, tumejua. Na maeneo yote mtakayofanya vikao tutajua. Na tunawataka CCM twende kwenye ushindani. Pikipiki zenu zina nembo. Tumeshawaagiza wagombea wetu wote ni nini cha kufanya wakiziona hizo pikipiki siku ya uchaguzi tarehe 27, kwa sababu tumeshawaambia kanuni na maadili ya uchaguzi yanakataa. Kwa hiyo niwaambie watu wote mfahamu hilo. Wakija wapewe kanuni ama wakapewa haki yao ya kikatiba, tusije tukalaumiana. Niwaombe waandishi wa habari, haya ambayo tumeyazungumza kama chama si ya Sauti, ni ya chama, na huu ni msimamo wa chama, ni kauli ya chama, na kauli ya chama, kama kuna mtu atapaswa kuhojiwa ni mwenyekiti wa chama, na mtu sio mtu mwingine yoyote. Msije mkaanza kuhangaika na watu wasiokuwemo. Mwenyekiti wa chama nimetoa kauli ya chama. Kama kuna mahojiano, kama kuna shughuli yoyote, kama kuna mtu anataka kujua chama kina nini, amuite mwenyekiti wa chama atoe ufafanuzi. Baada ya kusema haya, waandishi wa habari nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama mna maswali, karibuni sana ili tuweze kuyajibu maswali haya. Nawashukuru sana. Nikimalizia na kitabu kimoja kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Polisi, msimamizi wa uchaguzi
Na wandani wao wote wasije wakafikiri tunazungumza kwa maneno yetu, tunazungumza kwa ushahidi. Kitabu hiki ni cha vyama vya siasa, ni cha msajili wa vyama vya siasa. Kinasema kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 2 kipengele cha 2 kinasema wajibu wa chama cha siasa wakati wa uchaguzi ni pamoja na mambo yafuatayo: kulaani, kuepuka na kuchukua hatua zinazofaa kwa mujibu wa sheria ili kuzuia ama kuepuka vitendo vya vurugu, kutumia nguvu, matumizi ya lugha za matusi, uvunjifu wa amani na ukandamizaji wa aina yoyote. Kwa hiyo kitabu hiki cha msajili wa vyama vya siasa tayari kimeshaeleza. Kwa hiyo wajue kwamba mambo haya yapo kwa mujibu wa vitabu vyao wao wenyewe. Kwa hiyo tunatoa reference, na nyie ambao hamsomi kanuni, hamsomi vitabu mbalimbali, angalieni kanuni hizo ili mwisho wa siku kanuni hizo ziweze kutusaidia. Nawashukuru sana waandishi wa habari.